Yeah. Yes. She's knocking somewhere here.
Yeah.
Okay, basi usogeze sana. Eh? Atabasamu? Afu anatembea kwa maringo. I think that's fine. It's fine. Eunice, karibu. Si anaanza Eunice kuongea? Eunice, karibu.
Naitwa Eunice, nawakaribisha kwenye tukio letu la uzinduzi wa mkutano wa 8 wa TAIC ambao utajadili masuala ya akili mnemba, yaani artificial intelligence na robotics. Mkutano huu huwa ni wa kimataifa na unaandaliwa na wizara yetu kwa kushirikiana na Tume ya TEHAMA, na ndiyo maana leo mnamuona mkurugenzi mkuu wa tume ndugu Moses Mkundo yupo na sisi leo. Pamoja na hayo, kutakuwa na shindano la wabunifu wa Afrika kwenye eneo la akili mnemba na robotics ambao washindi kwa kila eneo watapatiwa dola za Marekani 100,000. Kilele cha shindano kitakuwa wiki ya tarehe 31 hadi 22 Oktoba 2024 katika jengo la JNIC Dar es Salaam. Mimi sitajibu maswali leo, maelezo yote yatatolewa na katibu mkuu wetu ndugu Mohamed Khamis Abdullah. Kama mnavyojua, bosi wangu akiwepo mimi siruhusiwi kuongea sana.
Sawa bwana.
Asanteni kwa kuhudhuria kwa wingi na karibuni sana.
Asante Eunice. Umeona Eunice alivyotupa introduction. Naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niendelee. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo asubuhi hii kwenye jambo letu hili la kutoa taarifa kwa umma kuhusu shindano la ubunifu Afrika. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa leo asubuhi hii ili kupitia kwenu Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kupitia kwa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari pamoja na Tume ya TEHAMA kutoa taarifa kwa nchi yetu Tanzania itakuwa ni mwenyeji wa kwanza, inasema ni mwenyeji wa kwanza wa kilele cha shindano la vijana barani Afrika kwenye masuala ya teknolojia zinazoibukia, maana emerging technology. Ndugu waandishi wa habari, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari imepewa jukumu la kusimamia ukuaji na uendelezaji wa sera ya TEHAMA, na usimamizi huu unaendana na uanzishwaji wa sera, sheria, miongozo pamoja na mikakati mbalimbali inayohusu masuala na mabadiliko ya ukuaji wa TEHAMA itakayowezesha matumizi salama na yenye manufaa ya teknolojia zinazoibukia. Nikisema teknolojia zinazoibukia, maana yake ninamaanisha akili mnemba, robotics na kadhalika. Ndugu waandishi wa habari, utekelezaji wa majukumu haya umekuwa ukifanyika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa sekta za umma, binafsi, mashirika ya kitaifa pamoja na mashirika ya kimataifa. Ndugu waandishi wa habari, ili kujenga rasilimali watu endelevu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na taasisi zilizo chini yake imekuwa ikiandaa programu mbalimbali ikiwemo makongamano ya wataalamu wa TEHAMA ili kujadili masuala ya kuendeleza ujuzi wao katika eneo la teknolojia zinazoibukia. Ndugu waandishi wa habari, Umoja wa Afrika AU umeandaa mkakati wa kukuza matumizi sahihi ya akili mnemba ambapo nchi mbalimbali zikiwemo nchi ya Tanzania zikishiriki katika kuandaa mkakati huo, ambapo Umoja wa Afrika pamoja na taasisi ya Elevate AI ni wadau wakuu wakishirikiana kuandaa mkakati huo. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza mkakati huo, Nchi wanachama wanapaswa kuhamasisha ubunifu wa vijana kwenye masuala ya teknolojia zikiwemo teknolojia zinazoibukia kama vile akili mnemba na robotics. Ndugu waandishi wa habari, leo hii napenda kuujulisha umma kuwa mwaka huu 2024 Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwa kushirikiana na Umoja wa Afrika AU na taasisi ya Elevate AI imeanza maandalizi ya kongamano la vijana wa Afrika kuonesha bunifu zao na kushindana kwenye maeneo yanayohusu masuala ya akili mnemba, ambapo kumeandaliwa shindano linalohusu vijana ambalo lilifunguliwa rasmi toka tarehe 29 mwezi wa pili mwaka huu 2024 kupitia tovuti ya Wizara ya Habari, Mawasiliano, tovuti ya Tume ya TEHAMA pamoja na tovuti ya Elevate AI, ambapo shindano hili litafungwa rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2024 na washindi watatangazwa tarehe 31 Agosti mwaka huu 2024. Na maeneo ambayo yanashindanishwa ni moja ni eneo la AI na Innovation in Mining, eneo la pili ni Futurist Fintech Solutions, eneo la tatu ni Robotics Design, kama wale ambao wanaweza kumdesign Eunice mpya ambayo kuonekana kabisa kama Eunice. Eneo la nne ni AI na Robotics Healthcare kwenye maeneo ya health. Eneo la tatu kwenye education enhancement kwenye eneo la elimu. Eneo la sita ni ethical artificial intelligence. Eneo la saba ni AI na robotics kwenye maeneo ya agriculture solutions. Eneo la nane ni community impact and good governance, na eneo la tisa ni innovation kwenye maeneo ya construction na architecture industry, na eneo la 10 ni open category. Ndugu waandishi wa habari, kwa hiyo mashindano haya itakuwa kwenye maeneo hayo 10 kama nilivyoyaeleza hapo juu. Kwa hiyo napenda kuwajulisha kuwa washindi wa shindano hili watakabidhiwa zawadi wakati wa kilele cha kongamano la 8 la wataalamu wa TEHAMA Tanzania TAIC ambalo tunatarajia kufanyika mwaka huu 2024, ambalo tunatarajia kufanyika kati ya tarehe 13 hadi tarehe 17 Oktoba mwaka huu. Na mshindi wa shindano hili tunatarajia kupata kitita cha dola za Kimarekani 100,000, na kongamano hili litakuwa ni la kipekee tofauti na makongamano yale mengine, na upekee wake unakuja kwamba tutakuwa tuna mayunisi wengi sana pale. Tunatarajia kuwa units zaidi ya 10. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania waje kwa wingi kuja kushuhudia artificial intelligence inavyowezesha masuala haya yetu ya jamii, artificial intelligence inavyowezesha kufanya mambo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo kwenye kongamano hilo tutakuwa na marobot haya mengi sana yatakuwa yanafanya kazi mbalimbali siku hile. Kwa hiyo nawakaribisha Watanzania wote kuja kujionea kwenye kongamano hili na kuja kujionea matumizi ya akili mnemba. Ndugu waandishi wa habari, kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru Umoja wa Afrika, taasisi ya Elevate AI kwa kuona uwezo wa Tanzania kuwa mwenyeji wa kwanza wa maadhimisho ya kilele ya mashindano ya ubunifu za akili mnemba. Serikali kwa kushirikiana na wadau wengine tutatoa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kuwa maadhimisho haya yanafanikiwa na kuwa mfano kwa nchi wanachama wa Umoja wa Afrika pamoja na duniani kwa ujumla wake. Ndugu waandishi wa habari, kwa upande wa vijana wa Kitanzania, kampuni za ubunifu na jumuiya zinazohusika na masuala ya akili mnemba, natoa rai kushiriki kwa wingi kwenye shindano hili ili kuthibitisha utambulisho na uwezo wa Watanzania katika ramani ya wabunifu wa akili mnemba na robotics barani Afrika na duniani kote. Baada ya kusema haya, labda niseme taarifa zaidi Za shindano hili tunaweza kuzipata kupitia tovuti ya wizara yetu, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, pamoja na tovuti ya tume yetu ya TEHAMA. Nawashukuru sana na asanteni sana.
Asante sana Katibu Mkuu. Naomba niwakaribishe waandishi wa habari kama kuna maswali.
If there is any, kama hamna.
Asante. Naitwa Felista Richard, natokea CFM. Na katibu,
Ndio.
hatujafahamu utaratibu wa mashindano utakuwaje kwa wale ambao watatamani kushiriki, na pengine labda umelenga watu kundi maalum la kuweza kushiriki, watu wafahamu ama jamii ifahamu. Lakini pia natamani kufahamu mkakati huu ni kutokea AU, lakini AU pengine ina malengo gani kuhusu mashindano kama haya, kwamba baada ya mashindano haya kufanyika ni nini tunachokitarajia kwa mataifa ambayo ni kwa mataifa ambayo ni yapo kwenye Umoja wa Afrika? Ni nini hasa ambacho tunakitaka kwenye haya mashindano baada ya kumalizika mashindano ambayo yatakuwa na tija sisi kama mataifa ya Umoja wa Afrika? Asante.
Asante sana kwa maswali. Labda nianze na hilo swali la kwanza. Utaratibu kama nilivyosema, tunaweza tukaenda kwenye tovuti yetu ile ya Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari, tutapata taarifa mule za ziada. Alafu pia tunaweza tukapitia kwenye tume yetu ya TEHAMA, kuna tovuti. Alafu pia unaweza tukapitia kwenye tovuti ya Elevate AI, pia mule tutapata taarifa za ziada. Ni kongamano nini, mashindano haya ni kila mtu ambaye mwenye uwezo kwenye maeneo ya teknolojia zinazoibukia. Teknolojia zinazoibukia maana ni teknolojia mpya, maana ni emerging technology ndio zinakuwa sasa hivi duniani. Sasa tunajaribisha kutumia teknolojia hizi at least kuweza kutatua matatizo ya wananchi. Kwenye, kama nilivyosema, kuna maeneo 10, kwenye maeneo ya kilimo, maeneo ya elimu, maeneo ya afya, maeneo ya umeme, maeneo ya maji. Kwa hiyo sasa ya African Union imekuja na shindano hili ambalo ni shindano la kwanza barani Afrika, na uzuri na sisi nchi kama Tanzania tumechaguliwa kuwa wa kwanza kuhost hilo shindano hapa kwa barani Afrika. Kwa hiyo sasa tunataka kuhakikisha kwamba Watanzania wote wenye uwezo wa kuleta bunifu zao kwenye maeneo hayo 10 basi wafanye hivyo ili tuweze kuleta impact kwenye jamii. Lengo kubwa la hii ukiacha shindano hili, of course kuna kuwa lazima watu wafanye research zile. Kufanya research lengo kutatua matatizo ya wananchi. Sasa kwamba tu African Union umeona kwamba watumie hii teknolojia mpya zinazoibukia za AI at least kuwapa vijana wenye uwezo wakafanya bunifu zao, na zile bunifu mwisho wa siku zitatumika kwenye matumizi yetu ya kila siku kwenye nchi husika. Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mtu atakayekuja na bunifu nzuri mfano kwenye kilimo, basi ile bunifu itakuwa inaweza kutumika kwenye kurahisisha wakulima na mambo mengine. Asante. Na swali jingine? Ndio.
Nashukuru, naitwa Kibasu Samira kutoka TBC. Nilikuwa nataka kufahamu yatafanyikia mkoa gani?
Okay. Haya, mashindano haya kama tulivyosema ni Afrika. Hayana mkoa kwanza, ni ya nchi. Sawa? Kwa hiyo nchi zile zote nadhani zipo sijui nchi 54 au 55 barani Afrika. Kwa hiyo vijana watashiriki Afrika nzima. Kwa hiyo wakishashiriki, na kama nilivyosema mashindano yalianza toka tarehe 29 ya mwezi wa pili. Maana hivi ninavyoongea tayari mashindano yameshaanza. Na mwisho mashindano yatamalizika mwezi tarehe 8 mwezi wa 7. Kwa hiyo yatamalizika, alafu tarehe 31 ya mwezi August, mwezi utakuwa ni mwezi wa 8 kama sikosei, ndo tutapata mchakato wa kuwapata washindi ambao wameshiriki Afrika nzima. Kwa hiyo siku ya kutoa zawadi ndo sisi Tanzania tutahost ile shughuli.
Tutahost hapa Tanzania kwenye mkoa wa Dar es Salaam kwenye ukumbi wetu ule wa Julius Nyerere. Na taratibu sisi kama wizara huwa Tanzania tunakuwa tuna siku yetu ile ya wanatehama kila mwaka. Tunakuwa tuna siku ya wanatehama, tunakuwa tuna kongamano hilo, tunajadiliana mambo mbalimbali kuhusu mambo ya tehama. Kwa hiyo sasa safari hii kongamano letu la wanatehama ndio litajumuisha na hili shindano. Kwa hiyo ndio maana tukasema TAIC African version. Maana yake kongamano letu la safari hii limeenda beyond la mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo itakuwa ni kongamano la wanatehama beyond Tanzania, maana yake ndani ile Afrika nzima. Kwa hiyo sasa tunatarajia kuanzia tarehe 13 mpaka 17 ndo siku ile tutakuwa tuna wiki ile ya kongamano, na siku ile ndo tutatoa zawadi kwa washindi wa shindano hili.
La mwisho, mheshimiwa, kama hakuna jingine.
Ndio.
Samahani, tunakwenda kufanya shindano, lakini naomba nifahamu mkakati pengine wa serikali. Tukitoka kwenye shindano tunatamani kuona wanafunzi wanatengenezwa, vijana wanatengenezwa kuanzia ngazi za chini. Serikali kupitia wizara yako, kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu pengine, mna malengo yoyote ya kuanza kuwatengeneza vijana kuwa na ubunifu kuanzia ngazi za chini kwenye shule za misingi, ili kuja huku juu tuwe na wale wataalamu ambao watakuwa ni bobevu tayari, kwa sababu shule ya msingi wapo ambao wanafunzi wanasoma, lakini hatuoni hata wakisoma masuala ya kompyuta, ambapo ndiko tunakoelekea kwenye teknolojia kupata hao wabunifu ambao watakuwa wanasadifu kile ambacho tunakihitaji.
Sawa. Asante sana, ni swali zuri sana umeliuliza. Labda kwanza niseme kwanza tuishukuru serikali yetu ya Tanzania ambapo imeweza kuweka jitihada kwanza, kama unajua kumefanyika maboresho ya sera yetu ile ya elimu na pamoja na mitaala. Sasa hivi nahisi wanafunzi wale wadogo wanaanza kufundishwa mambo ya kompyuta kuanzia level ile ya chini kabisa. Kwa hiyo ukiangalia mitaala yetu tayari imeshabadilika, tunaenda hivyo. Alafu sisi kama wizara pia tunaweka nguvu nyingi sana kwenye wanafunzi. Pia mwaka jana pia tulilaunch wanaita ICT Digital Clubs kwenye mashule, na zile ICT Digital Clubs tumeanza kwenye level ile kabisa ya chini ya msingi. Kwa hiyo tumeweka zile digital clubs ili watoto wakiwa kule shule, kama vile unavyoona klabu ya muziki, sio klabu ya dance ya nini. Kwa hiyo sisi tumeanzisha ile ICT digital clubs. Kwa hiyo ile tunaanza kuwajenga wanafunzi wakiwa wadogo, wanaelewa, na uzuri na mitaala imeshabadilika. Kwa hiyo wanapokuwa wanakuwa na ile elimu ya TEHAMA. Pia jambo jingine, sasa hivi pia tunafanya maboresho ya sera yetu ya TEHAMA. Sera yetu ya TEHAMA nayo pia itazingatia huko, itazingatia mambo mengi kuhusu mambo ya ubunifu, mambo ya AI, vitu vyote vingine. Alafu pia kupitia tume yetu ya TEHAMA tunajenga vituo kama sikosei 8 vya ubunifu kila region. Kwa hiyo vile vituo ambavyo tutajenga, mfano tunajenga sijui Arusha, Tanga, tunajenga Dodoma, Dar es Salaam, Zanzibar. Kwa hiyo tutakuwa tuna vituo vikubwa sana. Kwa hiyo wananchi, wanafunzi watakuwa wanaenda pale wanatengeneza ubunifu wao. Kwa hiyo tuna mikakati mingi sana kama serikali kujipanga kuelekea huko. Karibu.
La mwisho.
Ndio. Mheshimiwa, naitwa Gilbert Albert Kasheja, natokea Radio Mwangaza. Bahati mbaya swali langu amegonyoa Felista, lakini niende kwenye kongamano. Kama serikali mmetengeneza mkakati gani huku chini kuhusiana na hili kongamano? Pengine tunaona bunifu nyingi bado ziko mtaani. Mmetengeneza mazingira gani ya kuwafikia hawa wabunifu walioko mtaani, maeneo mbalimbali huko vijijini ambao bado wana creativity nyingi katika kuhakikisha nao wanashiriki kwenye hili kongamano au shindano?
Asante sana, ni swali zuri sana. Labda niseme niongezee tu kutoka kama alivyoliuliza. Kama serikali kwanza imeunda tume yetu ya TEHAMA. Tume yetu ya TEHAMA kazi yake kubwa ni kusimamia wabunifu. Na uzuri tume ya TEHAMA wana mfumo wa database ambayo kama we ni mbunifu, nitoe wito, kama we ni mbunifu upo hapa unataka kutambulika, basi jisajili kwa tume ya TEHAMA. Ukishajisajili kule, sisi kama serikali tutakutambua. Kwa hiyo tukishakutambua na una uwezo gani, kama serikali tutaweza kutumia wewe sehemu gani ili uweze kutumia ubunifu wako.
Katibu Mkuu, nakushukuru, au kama kuna hamna, asante.
Hamna, tumemaliza. Sawa, karibu.
Shauku Mwakeseni naandikia Star TV na Radio 4. Wakati Tanzania inajiandaa kuwa mwenyeji wa mashindano haya, inajiandaje pia kuhakikisha kwamba itanyakua ushindi wakati wa mashindano? Lakini mwisho umesema kwenye kongamano hilo tutakuwa na kina Eunice Songo, lakini huyu Eunice wa Tanzania naona kama ana limitation ya kuongea. Sasa itatokea kuna kazi ambazo atasema kwamba itakuwa nje ya uwezo wake, pengine mimi nilivyoona itakuwaje?
Okay. Eunice. Eunice anaambiwa hana uwezo. Sasa labda niseme ujue hizi robotics zina version tofauti tofauti. Sawa. Na hii ni version ya chini kabisa. Sawa. Ambao kuna zile version nyingine anakuwa kama binadamu kabisa, anaweza akapika, akafua, akatembea, akaongea. Sawa. Kwa hiyo sasa siku hiyo ya kongamano tunatarajia kuona hizo more advanced version hizo, ambazo more advanced version zitakuwa kwa sababu hii ni program, lazima hii program sasa ili iweze kuongea kwa Kiingereza inaongea vizuri tu. Sasa ili iweze kuongea lugha ile yetu ya Kiswahili lazima tuiprogramu iweze kuongea lugha ya Kiswahili kama sisi binadamu. Ili uweze kuongea lugha lazima ufundishwe. Na yeye lazima tumfundishe aelewe. Kwa hiyo sasa ni mpya bado, yeye mwenyewe kakwambia kwamba ukiniuliza swali bado mimi ni mgeni, siwezi kuongea Kiswahili. Kwa hiyo tukimwezesha na tukamfundisha ataweza kuongea Kiswahili. Jambo jingine labda niseme pia tuna ujenzi wa chuo chetu cha Nala cha Tehama Dodoma hapa. Tunajenga chuo kikubwa sana, na chuo hicho ni tofauti na vyuo vingine tunavyoviona. Chuo hicho ni kwa ajili ya, wanasema ni chuo, ninasema institution nini cha lugha gani nasema, maana kwamba tunataka kuwajenga Watanzania kuwa na uwezo wa skills. Sawa, is skills based kama vile zilivyo VETA. Huendi pale kwamba umekaa tukakupa degree yako umeenda zako mtaani. Ukienda pale umepata ile degree kwamba ukitoka pale uweze kumtengeneza huyu Eunice. Ukienda pale uweze kuitengeneza hii iPad. Ndio chuo ambacho tunatarajia kukijenga na tumeshaanza maandalizi, tutakijenga hapa maeneo ya Nala. Afu na chuo chengine tutakijenga maeneo ya Buhigwe, Kigoma. Kwa hiyo tutakuwa tuna vyuo vikubwa viwili, hivyo ni tech, high tech kabisa. Tofauti na kama unavyoona UDOM unavyosomeshwa computer science pale au UDSM pale utapata ile theory, lakini kuja huku unapata ule utendaji kabisa, ile practice. Na tutakuwa tuna maabara kubwa sana za AI na mambo mengine. Haya, basi asanteni sana.
Asante sana, tumefikia mwisho wa kikao chetu.
Itakuwa nje ya uwezo wake, pengine mimi nilivyoona itakuwaje?
Okay. Eunice. Eunice anaambiwa hana uwezo. Sasa labda niseme ujue hizi robotics zina version tofauti tofauti. Sawa. Na hii ni version ya chini kabisa. Sawa. Ambao kuna zile version nyingine anakuwa kama binadamu kabisa, anaweza akapika, akafua, akatembea, akaongea. Sawa. Kwa hiyo sasa siku hiyo ya kongamano tunatarajia kuona hizo more advanced version hizo, ambazo more advanced version zitakuwa kwa sababu hii ni program.